Wangu.
Naam.
Mada ya siku ya leo ni ibada ya manabii na mitume, na kitu ambacho Muislamu amefundisha hapo, mwalimu wangu, hajafundisha hata ibada moja ya Waislamu, hakuna kitu amefanya ni kwenda kwa Nehemia na Matadhia, sijui akina nani, hajafundisha ibada ya Waislamu.
Kabisa. Amna. Ndio.
Kwa nini unaficha ibada ya Waislamu? Tunataka kuijua.
Ndio.
Qurani sura ya pili ya 158. Unafanya mchezo hapa wewe.
2:158.
Ibada ya Waislamu si uweke wazi tuijue, ndio hii.
Watu wajue.
Watu wajue. Soma mwalimu.
Hakika Safa na Marwa, majabali mawili, majabali mawili.
Aha. Ati Safa na Marwa, ati nini hiyo? Majabali mawili, si ndio?
Hiyo ni mawe makubwa mawili.
Majabali kwa Kilua no Luanda, Luanda mbili, mwalimu wangu, majabali mawili
Yanayofanyiwa ibada ya kusali,
ati majabali yanafanyiwa nini?
ibada ya kusali
Kumbe ibada ifanyiki kwa ajili ya nani?
ya Mungu.
Inafanywa kwa ajili ya nini?
Safa na Marwa, majabali mawili
Majabali mawili, si ndio? Ambayo anafanyiwa ibada ya kusai wapi?
huko Maka.
Huko Maka. Zinafanyiwa Maka, mwalimu wangu.
Akija hiyo
Hiyo ibada inafanyikaje? Nipe tanibi yake mwalimu wangu.
inasema hivi,
Huyo Farisi unakataa. Inasema
inasema hivi, katika ibada ambazo hazisii kufanywa ila Maka ni hizi: hija na umra
ni hija na umra,
na takbira, zote ni mbili.
Sawa.
Hizi ni sawa sawa, ila zinahitilafiana kidogo tu.
Kumbe zinahitilafiana mwalimu wangu.
Zinahitilafiana kidogo tu.
Teremuka.
Inaendelea kusema
Mwalimu wangu, dakika 10.
moja katika itilafu yao ni kuwa hija haifanywi ila katika mjezi mahususi, na mwisho wa miezi ya hija ni 10 na 10 la mwanzo la mfungo tatu.
Sawa. Kwa hivyo kuna hija ambayo inafanyika mwalimu wangu, na inafanyika wapi?
Maka.
Hiyo hija ilitoka kwa Mwenyezi Mungu ama ilitoka kwa nani?
Ndio.
Maisha ya Nabii Muhammad unaikataa, tutaisoma mpaka kiyama mwalimu wangu. Ukurasa wa 31.
Inasema
Ulitoa wapi hiyo ibada ya hija? Na ndio ujue ibada hiyo ni feki mwalimu wangu.
Ni ya kutunga.
Ibada lazima uangalie sehemu moja, utatafuta na network campus. Ndio naona hata ukitafuta hao utapata na campus kwa mfuko. Campus ina nini bwana? Ya kutuonyesha mahali kibla kiko. Ala.
Naam.
Mungu namtafuta na campus. Hapo hapo ukifika hapo unaanza Allahu akibaru. Allahu akibaru. Unaanza kufanya PE. Hiyo vitu achenda. Soma mwalimu wangu.
Inasema Mtume alimwamrisha Saidi 31,
Ukurasa wa 30 na ngapi mwalimu wangu? Oh, 32.
32.
Mwalimu wangu.
Inasema Maka tangu kabla ya kuja Uislamu
Sawa. Ati Maka kabla ya kuja Uislamu
ilikuwa ni mahali patakatifu kwa Waarabu wote.
kwa Waarabu wote makafiri, Maka ilikuwa ni sehemu yao mwalimu wangu. Soma.
Kila mwaka walikuwa wakija kuhiji, kuhiji miezi hii hii, miezi hii hii, miezi hii hii wanayoitumia sasa Waislamu kuhiji kwao.
Kila mwaka nini? Ati ati katika Kwa hiyo Waislamu mwalimu wangu walichukua ibada ya makafiri wakajifanyia ni ibada ya nani?
Ya Mungu.
Wakasema ati Mungu ndiye ameambiwa mfanye ibada gani?
Hiyo ya makafiri.
Kumbe ni ibada ya kina nani? Achana na ibada ya makafiri nyie. Unafanana na ibada ya makafiri ya nini? Ibada ya kuabudu Maka huko huko, kupiga katwili huko ni ya makafiri, si ya Waislamu.
Tena Mungu amekataa mwalimu.
Wapi Wapi mu? Na akasema hivi ati waimbaji mwalimu wangu ati walikuwa ni makahaba. Huyu kijana huyu sijui anasomea kwenye kona gani huyu. Huyu ana matatizo.
Naam, ndiye amempoteza mwalimu.
Kwa sababu gani? Hebu nisomee Qurani sura ya kwanza. Sura ya kwanza, Suratul Fatiha. Aya yake ni ya 5. Sikiliza vile ana confirm.
Hajawahi soma hiyo, ni wanafunzi.
Ana confirm. Sura ya 5. Sura ya kwanza aya yake ni ya 5 inasema aje?
Inasema hivi
Tena wakiwa pale mwalimu wangu, Waislamu wanaimba sana. Ihdina siratal mustaqim. Hiyo si imekosa keyboard peke yake. Na gitaa.
Na gitaa.
Wala dwali. Hiyo ni tena unaimba. Wanaimba sana hawa. Sasa soma andiko mwalimu wangu.
Inasema Wa kuombwa na kuwekewa manadhiri.
Ehe. Mwalimu wangu, sura ya kwanza, Suratul Fatiha aya yake ni ya 5.
5 Inasema wewe tu ndiye tunaye kuabudu na wewe tu ndiye tunaye kuomba msaada.
Ehe. Alafu ndiye Piga tanibii sasa.
Tanbii inasema wa kuombwa na wa kuwekewa manadhiri.
Sikiliza. Ehe. Mwalimu wangu, kuna mahali tumeweka alama hapo.
Hiyo Ni Mwenyezi tu, Mwenyezi Mungu peke yake.
Soma. Sawa. Soma.
Hata wazee wanawake wa zamani,
Wazee wanawake wa zamani,
hata wazee wanawake wa zamani kabla ya mambo kuharibiwa
walikuwa
wakiimba.
Kwa hivyo mambo kabla hayaharibika kwa Qur'ani, mwalimu wangu, Waislamu walikuwa wanafanya nini?
Wakiimba.
Mambo yaliharibikia wapi? 13:10 kitabu cha Nehemia. Nehemia.
Ndio.
Anaambia kusikia msomali tu hapo hapo. Ulisoma Nehemia, mimi kusomea hapo hapo. Mambo yaliharibikia wapi?
Naam.
Kwa nini leo hatuna kwaya msikitini? Mwalimu wangu. Nehemia 13 aya ya 11.
13:10 inasema hivi.
Idi ameshika kichwa tena anashangaa ndio mambo inakuwaje? Weka kamera kwa Idi. Soma mwalimu wangu.
Inasema
Ameona aibu ametoa. Soma.
13:10 Nehemia. Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao.
Nini? Walawi Walawi hawakupewa sehemu zao.
Basi wamekimbia Walawi na waimbaji.
Ati wamekimbia kina nani?
Walawi na waimbaji.
Wamekimbia Walawi na waimbaji Sawa.
waliofanya kazi. Kila mtu shambani kwake.
Soma.
Ndipo nikagombana na mashehe.
Nehemia anasema ndipo Na siani mashehe wako hapa. Ati akagombana na kina nani?
Na mashehe.
Akagombana na kina nani?
Na mashehe.
Kwa nini?
Nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Nikasema, Yaani wa mashehe walikula pesa ya kwaya, mwalimu wangu. Ndio maana Nehemia anagombana nao. Rudisheni pesa ya kwaya, waimbaji warudi msikitini.
Kabisa.
Ramadhani unasikia wewe? Waanze kuimba bwana. Lakini utaimba aje? Alafu yule akasema ati ibada inafanyika kwa Mwenyezi Mungu, mwalimu wangu.
Naam.
Dakika moja nzuri. Ibada inafanyika kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe Mwenyezi Mungu ukuje hapa utujibu ni nani? 33:56 Qur'an. Suratul Ahzab.
Eh.
Tena andiko nzuri sana. Ukija hapo tuambie Mwenyezi Mungu kati yao ni nani sasa? Weka baruani pale, weka baruani pale asome hiyo.
33.
Chukua baruani ile usome, mwalimu wangu. Chukua baruani.
Leta hiyo.
33:56. Tena nasema vizuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii.
Ndio.
Yeah, hata anasema Allahu Akbar. Soma usikie kama kuna Allahu Akbar hapo. Sasa Mungu nani hapo?
33 56 inasema hivi.
56, mwalimu wangu. Soma, inaitwa Suratul Ahzab.
Hakika.
Ati msikize, ni Qur'an tena wao ndio wamekuja nao.
Hakika.
Angalia Idi. Wewe angalia tu Idi ndio ujue kuna balaa. Mpaka ameshika tama.
Yani amehuzunika, anashangaa.
Ameshangaa hivi vitu gani? Profesa, ulileta wapi hapa?
Na nimebebeshwa mizigo mingi.
Umelileta wapi hapo profesa? Soma mwalimu.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii.
Hakika ati Mwenyezi Mungu na malaika wake Ati Mungu malaika wake wanamsalia nani?
Nabii.
Sasa Mungu nani hapo? Maana Mungu anafanya ibada kwa Muhammad, mwalimu wangu. Mungu nani hapo? Tokeni huko bwana. Njoni kwa ibada ya kweli, mwalimu wangu.
Naam.